Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Wakati mwingine tena na kusogezea hit hii ambayo of course itakwenda kutrend sana katika mitandao ya kijamii, na hii inamhusu superstar kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, mmoja kati ya artist ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry ya music, na mafanikio yake bwana amezidi kuwa makubwa siku hadi siku, kuanzia kipindi ambacho alianza kuwa active kwenye swala la muziki kuanzia mwaka 2009 akiwa na miaka 20 mpaka right now bwana, nazungumzia 2025 akiwa kwenye game ana miaka 16 na right now akiwa na miaka takriban 35 au sio bana. So imekuwa ni moja kati ya issue kubwa sana kwa upande wake kwa sababu imeweza kuwa ni very surprise. Diamond Platnumz amekuwa mara nyingi akizungumza kwamba amekuwa akiwekeza sana haswa kwenye vitu vyake anavyovinunua. Nikizungumzia vitu, nazungumzia vitu ambavyo amekuwa akivivaa kama vile chain, jewels mbalimbali ambazo hizi bwana zimekuwa zikiongeza thamani yake kwa ukubwa sana sana. So kuna moja kati ya saa ambayo of course amekuwa akivaa mara kadha wa kadha, na hii bwana tushaiweza kuiona hata kwenye video moja akimvalisha mama yake, ambayo hii bwana, hii ni saa ambayo inaitwa 14KT Yellow Gold Nugget Watch. Nikizungumzia 14KT Yellow Gold Nugget Watch, hii ni brand yenyewe ambayo inaitwa Nugget Watch, ambayo hii ndio imetengeneza ili saa, lakini imetokana na support ya kampuni ambayo inaitwa Geneve, ambayo hii Geneve ndio kampuni ambayo imehusika kuimade hii saa ambayo of course ina muonekano wa gold ambayo inaitwa 14KT Yellow Gold Nugget Watch. Hii ni saa ambayo of course ina thamani, mara kwanza ilikuwa inauzwa USD 12,000, lakini wakaja wakakata wakaishusha mpaka kufika USD 6,999.00 USD sell. Na of course hii saa kwa Kitanzania thamani yake ni milioni 17,830,785.81 za Kitanzania kama ambavyo unaona hapo. So hii ni saa ambayo of course imekuwa ni very expensive na inagharimu fedha nyingi sana haswa za Kitanzania, na Diamond Platnumz bwana amefanikiwa kuweza kuiown. So hii inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo ana mafanikio makubwa sana kiasi cha kwamba kuweza kuspend 17 million au milioni 17,830,785.00 kuweza kununua saa kama hii. Kwake anaamini hapotezi kitu chochote, ila inamuongezea ile value na thamani ya kuweza kuonekana kwamba ni msanii ambaye of course ana mafanikio makubwa sana kwenye industry na anazidi kupata fedha nyingi sana sana sana. So hii inaonyesha uhalisia wa maisha yake na uhalisia wa game kiujumla, kwamba game inamlipa na kumfanya pia azidi kuwa anaishi maisha ambayo ni very expensive life kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, yeah, New Trending, basi muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.